Kwanza mimi nakataa, sio mashabiki wa Simba ambao wameng'oa viti au wamefanya vurugu. Video mimi ninayo hapa, video nayo naweza kushare na wewe ambayo inaonyesha mashabiki wa CX Faction ya kutoka pale nchini Tunisia, wao ndio waling'oa viti wakaanza kuwapiga mashabiki wa klabu ya Simba, na mashabiki wa klabu ya Simba wakawa wanarudisha kwa kutumia makopo ambayo walikuwa nayo mikononi mwao, makopo ya maji na sio viti. Viti vimeng'olewa na mashabiki wa CX Faction. Na kwa kuthibitisha hilo kwamba mashabiki wa Simba hawajahusika kwenye kung'oa viti, barua ya polisi ambao ndio walikuwepo uwanjani. Najua jana jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke chini ya Kamanda Mohamed ndio walikuwa wamekabidhiwa suala zima la ulinzi na usalama kwenye mchezo wa jana, na wao ndio walikuwa kama wana mandate ya kuangalia usalama wa raia na mali zake. Sasa walitoa tamko kupitia kanda maalum ya Dar es Salaam ambayo MEA ikizungumza kwamba barua imetoka ya jeshi la polisi ambayo inasema waliofanya vurugu ni mashabiki wa CS Faction baada ya kutokuridhishwa na matokeo ya jana. Hawa ndio jeshi la polisi waliokuwepo na tukio. Kamanda Mudi wa Chang'ombe, mkuu wa kituo cha polisi Chang'ombe pale, alikuwepo na tukio jana na askari wake. Sio watu wa Simba na walinzi wa Simba walikuwepo jana kwenye tukio. Baadaye anakuja waziri anasema hapana, mashabiki wa Simba tumefanya vurugu. Yeye hakuwepo uwanjani waziri. Waziri hakuwepo uwanjani. Mheshimiwa Palamagamba, Kabudi Palamagamba, waziri wetu wa michezo na sanaa na utamaduni hakuwepo uwanjani. Gerson Msigwa alikuwepo uwanjani ambaye ni katibu wake mtendaji. Na umeona baada ya mchezo kuisha, Gerson Msigwa alizungumza kilichotokea kwamba wenzetu wameshindwa kuwa wavumilivu, wastamilivu, wakaamua kufanya vurugu baada ya matokeo kuwa mabaya upande wao. Labda nikuulize swali. Vurugu zimetokea jana usiku, si ndio? Waziri hakuwepo kwenye eneo, hakuja kufanya detective, hakuja kutengeneza, kuchunguza, kudetect source ni nini ya tatizo. Hakwenda kwenye eneo sahihi ya uwanja kujua nani alikuwa wa kwanza kuinua kiti kumpiga mwenzie.
Labda kwa faida
Nisikilize. Wewe sio waziri na wewe sio wizara.
nakusikia. Sawa.
Unafikiri wewe umeuliza swali.
Sahihi.
Mimi najaribu kujiuliza swali kwamba yeye hakuwepo uwanjani, waziri wa michezo, wasaidizi zake walikuwepo, wamepoteza kupitia picha mgongeo.
Kwamba wametazama picha mjongeo.
Video mimi nimeona nimepost kwenye Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi, inaonyesha ni mashabiki wa Six Faction ndio wameinua viti kupiga mashabiki wa Simba. Mimi nilikuwa kwenye eneo la VIP area pale nimekaa, nimeona tatizo lilipotokea. Mpira goli lilivyoingia la Kibensi ya kichwa, wale wachezaji wa CX Function walikwenda kumshambulia mwamuzi. Walipomshambulia mwamuzi na benchi ya ufundi wa CX Function walikwenda pia kuingia uwanjani kumpiga mwamuzi wa mchezo. Ikabidi walinzi wa klabu ya Simba Stewart na walinzi wa uwanja ambao chini ya TFF pamoja na jeshi la polisi waingie uwanjani kwenda kutuliza ghasia. Wakati wanafanya hivi, wachezaji wa Six Function walitoka uwanjani kule ground wakakimbilia kule walikokaa mashabiki wao, wakaenda kuungana nao.
Labda kilichopelekea wakaamua hayo ni nini kilichopelekea?
Goli lililofungwa, chanzo ni goli, wanataka hawakuridhika matokeo.
Kwa nini?
Inatokea somo la kwanza ushakwenda Morocco kafanya fujo kama hizi,
Kwamba inaonyesha malalamiko yao ni muda ambao
haionyeshi. Wewe ndio unasema, inaonyesha nini? Wewe ndio unasema hivyo. Wao baada ya kupiga goli la pili hawakuridhika matokeo, wakatoka kwenda kumpiga mwamuzi.
Dakika ngapi ya mchezo hiyo?
Ilikuwa dakika 97 plus. Unaona? Kwa hiyo sasa wale baada ya mashabiki kwenda kule juu wa six function kurusha viti, makopo na nini, kuwapiga mashabiki wa Simba, nao uzalendo ukawashinda, wakawa wanarudisha makopo, kutumia makopo, lakini sio viti. Video mimi ninayo hapa inaonyesha ni mashabiki wa CX Function ambao wamefanya hilo tatizo la kuweza kuwapiga na viti na kununua vitu vya Benjamin Mkapa. Sasa leo waziri anapotoka asubuhi atuambia mashabiki wa Simba ndio tulipe gharama, maana yake anadhihirisha, anahalisha sisi ndio tumenunua vitu. Sio kweli, anatuonea waziri. Waziri Palamagamba Kabudi unatuonea kwa sababu lazima uchunguzi ufanyike siku tatu au wiki ili ndio kamati kujua nani mwenye chanzo hicho.
Lakini watu wa Wizara ya Michezo walikuwepo uwanjani.
Na unaona kauli ya katibu mkuu wa Wizara ya Michezo ambaye pia ni msemaji wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa alizungumza vizuri tu baada ya mchezo kuisha, wakati akabidhi milioni 10 za magoli ya mama, alisema wenzetu mchezo ulikuwa ni mzuri na akawapongeza mashabiki. Fuatilia interview yake na yeye waandishi habari mkwepo, akasema nawapongeza wachezaji wa Simba, wamepambana kufa na kupona, leo wameheshimisha taifa, tumeondoka na matokeo, ingawa wenzetu ustaarabu unashinda, wakaamua kweli kuanzisha vurugu. Maana mwenyewe alideclare vurugu za kutoka upande wa Simba, zitoka upande wa CS Function, na kila mmoja ambaye alikuwa Benjamin Mkapa aliona Simba hakuhusika na ile tukio, isipokuwa ni wachache tu ambao wapo nje ya Simba ambao wana nguvu mitandaoni, wanajua kuongea, labda wana power kwenye influence ya nchi, wanaamua kuipotosha umma.
Wachache kina nani?
Sio watu kibao wameanza kutoa propaganda ambazo hazifai.
Wa mlengo upi? Mashabiki wa Simba au
Wayanga hao bwana, wako wafikiria mtu uko Kongo, anatoka Kongo Lubumbashi, anakuambia hao mashabiki wa Simba wafanya vurugu, ameona wapi mechi?
Kongomani huyo?
Sio Kongo, mashabiki wa Yanga. Hivi unanisikia unajua?
Mashabiki wa Yanga kina nani hao?
Mashabiki wa Yanga kina Mwalimu Yanga, wakina Beni Yanga wale ndio ambao wamepost kusema kwamba Simba, mashabiki wa Simba wamefanya vurugu mashabiki wa 6-1. Jambo ambalo sio kweli. Wao walikuwa mipakani kubwa wao. Wanatokea huko mpakani wanakuja Tanzania kutoka Lubumbashi. Hiyo mechi wameona.
Lakini jana umenukuliwa unasema miongoni mwa watu waliovunja viti taifa.
Pia mashabiki wa Yanga walikuwepo ile eneo. Fuatilia vizuri zile video. Kwani wewe uone sura kamera? Wewe nenda kwa meneja wa uwanja Mr. Mirindi, atakuonyesha kila kitu.
Sasa nini kiliwapelekea mashabiki wa Yanga nao wakaanza kung'oa viti?
Asa wameingia sehemu ya kuchochea vurugu kutuharibia, ili inaonekana mashabiki wa Simba wanafanya vurugu. Kwa mimi na hali kitendo cha mimi siungana kitendo cha watu kuharibu miundombinu ya uwanja.
Kuharibu
Sio muumini wa vurugu. Dr. Mohamed Hamis nikiwa msemaji wa Simba VIPA, huwa sio muumini wa vurugu. Na wherever anapokwenda uwanjani, sijaweza kunyanyua kiti nikampiga mtu wala kukanyaga kiti. Si kabisa mkono vitendo vya kuharibu miundombinu uwanjani kwa mashabiki au hata kwa wachezaji wenyewe au hata kwa watu wengine ambao sio wachezaji wala mashabiki, kuharibu miundombinu uwanjani, siungi mkono na laani. Lakini kitendo cha jana mashabiki wa Simba hawajahusika bana, mimi nakataa.
Sasa unailalamikia wizara kwamba wizara inawaonea. Kweli wizara inaweza kuwaonea mashabiki wake, watu wake, wananchi wake,
Waziri ambaye ametoa tamko hilo ni waziri wa michezo.
kwamba wakufanya
Hajafanya uchunguzi wa kinifu kwa sababu yeye waziri wa michezo kwenye game jana hakuwepo. Jana walikuwepo watu wengi sana pale, wakubwa, alikuwepo msemaji wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali alikuwepo katibu mkuu wizara ya afya, alikuwepo mkuu wa kituo cha polisi Temeke, alikuwepo kanda maalum kamanda Jumanne Muliro alikuwepo, bado ulinzi na usalama huko chini yake, askari wake wote baada ya kuzunguka uwanjani kuangalia situation jinsi ilivyo, walikuja kubaini kwamba tatizo lilianzia kwa mashabiki wa CX Function, na hao ndio walifanya vurugu, sio mashabiki wa Simba. Na ndio maana jeshi la polisi limetoa tamko kwamba mashabiki wa CX Function ndio walikuwa chanzo cha matatizo, na wanaishauri wameelekeza kwamba watashikia TFF kuwachukulia mamlaka, kuwachukulia hatua za kisheria hawa waliofanya vurugu, lakini sio mashabiki wa Simba. Labda nikuulize swali nyinyi waandishi wa habari, tukio kama la jana limetokea lini? Nani anatakiwa atoe taarifa ya kiuchunguzi? Nani anatakiwa atoe?
Tukiwa tunasalia hapo sasa, tukiwa tunasalia hapo
Nakuuliza swali wewe, tukio kama hilo limetokea jana la uvunjifu wa amani kwenye eneo la uwanja, nani anatakiwa atoe taarifa?
jeshi la polisi
Ni jeshi la polisi.
Ndio wameshatoa
Na ndio taifa yako clear. Mimi nisome hapa kwa manufaa ya watu ambao hawajasoma mpaka dakika hii. Taarifa kwa jeshi la polisi inasema jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam tarehe 15 ngapi Disemba 2024 majira saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke Dar es Salaam kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia kutokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CX Function.
barua ya polisi hiyo.
Hii ni ya polisi. Nzuri. Kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo ziliongezwa kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja wa benchi la ufundi la timu ya CX Function walikasirika, wakamfuata mwamuzi na mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa.
Shabiki moja
Wa CS Sfaxien aliumia.
aliumia.
Huku viti vya rangi ya blue 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao.
Ina maana ya CX Faction. Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivi ambavyo havikubaliki. Imetolewa na Muliro J Muliro, Sapki, kamanda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Hii ndio taarifa ya kuichukua, maana wao polisi ndio tunao uwanjani.
Jumla vitu vingapi jumla?
100 156 plus 100 maana 256 vimeng'olewa. Hii ndio taarifa, si ya kuibeba, na sio taarifa ambayo waziri alikuwa nyumbani kwake hajaangalia mechi, alikuwa uwanjani.
Sasa dokta, mtu atajiuliza.
Anachukua tu taarifa ambayo posti wachambuzi uchora mitandaoni, anachukua anatupa sisi adhabu. Haiwezekani.
Uchambuzi wa kina nani?
Kwani wajua wachambuzi uchora ndio hao tunakwambia kina Hasirafu hao ndio wachambuzi uchora.
Sisi wajui dokta.
Kwani wajui kama kina Hasirafu wachambuzi uchora? Piga usajifai mchambuzi uchora eh. Hao ndio wachambuzi uchora. Unachukua taarifa ya uchambuzi uchora mtandaoni kwa posti, kuna watu ambao hatutakii mema klabu ya Simba. Simba maadui wengi. Tukio kama hili kitokea, kuna watu watumie upenyo huu au nafasi hii kutaka kuchafua na kutuharibia. Na hatuwezi kukubali kuharibiwa.
Lakini dokta, umeongea vizuri, umesema kwamba faction ndio waliovunja viti. Taarifa ya polisi inaeleza, lakini
Sasa hii ndio kuna nayo hii taarifa.
mbona mnaonekana kama unatumia nguvu kubwa kukanusha wakati swala litajieleza tu lenyewe
Nisikilize nikwambie mwandishi.
kwamba mhalifu anajulikana
Maarufu kama anajulikana, mbona huyo ambaye amesema mashabiki wa Simba mtumie nguvu kubwa kumkanusha?
nani? Wizara.
Kwa sababu kwani mzaa nani binadamu.
Sawa, wewe unafahamiana na Palamagamba Kabudi, na kama anakutazama sasa unazungumza naye.
Sisi tunamwambia Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, waziri wetu wa habari, waziri wetu wa sanaa, utamaduni na michezo. Sisi Simba hatujafanya, mashabiki wa Simba hatujafanya hizo vurugu. Na wala hatujang'oa viti. Tangu ilipotokea tukio kung'oa viti miaka hiyo iliyopita, chini ya wakati yupo Mheshimiwa hayati Magufuli, hatujawahi kushiriki tena tukio lingine la kung'oa viti au kufanya vurugu uwanjani. Mashabiki wa Simba ni wakarimu, mashabiki wa Simba tunapenda michezo, mashabiki wa Simba ni waungwana sana, unaelewa? Hatujawahi kupiga. Sasa jiulize maswali. Sisi tumepata matokeo uwanjani, tumeshinda mchezo. Tuna sababu ya kumpiga mtu? Tuna sababu ya kupiga makopo mtu? Tuna sababu ya kung'oa viti? Jibu ni hapana. Wao ambao hawakuridhika na matokeo ndio sababu ya wao kufanya vurugu na kung'oa viti. Sasa hiyo image watu ambao ni wapinzani wa Simba, watu wa Yanga, influencer wa Yanga na watu wengine wachambuzi uchora wa Yanga ndio ambao wameitumia kama image ya kutuchafua sisi. Sisi hatujahusika na tukio la kuvunja viti. Video zipo. Mheshimiwa Kabudi Palamagamba waziri wetu aende uwanja wa Taifa akajidhibitishie kupitia video za marejeo kwenye CCTV kamera za pale uwanjani, atabaini kwamba kama ni sisi au wao. Lakini kutoka leo hadharani kutuambia kwamba sisi mashabiki wa Simba unatoa rungu tayari, adhabu tulipe sisi kwa kutoka kwa staili ipi?
Kuna mtu anakuuliza swali, kuna mwandishi anakuuliza swali
Naomba tusomee taarifa ya Kabudi kama unayo.
kutoka wizara.
Utuambie klabu yako inawajibikaje kulipa hivyo vitu, kwa sababu tayari tumekuta tamko la wizara. Umetusomea ya polisi, tusomee sasa ya wizara.
Yes, na nataka kusomea hii ya wizara ambayo ameitoa taarifa hiyo Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ndio waziri wetu wa sanaa na utamaduni na habari utamaduni. Hii hapa naiangalia hapa sekunde chache. Mbona haiji au nalogwa?
Unaweza kuingia kwenye Instagram ya wizara.
Hapana, hapana. Nakataa kwa sababu ukiangalia masaa machache waliotangulia kutoa taarifa hiyo ni jeshi la polisi. Taarifa ambayo ilikuwa very clear na kila mmoja aliona. Na taarifa imetoka tangu jana baada ya uchunguzi kufanyika. Tangu jana mimi uwanjani nimetoka jana saa 5 usiku baada ya vile vurugu kutokea, na jeshi la polisi limekaa pale mpaka saa 5 likihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Taarifa tu ya jeshi la polisi ndio ilikuwa taarifa sahihi kulingana na takwimu ambayo walikuwa, kwa sababu wao ndio walikuwa uwanjani na walikwenda kabisa kwenye eneo ambalo vurugu zile zimefanyika. Unaelewa? Kesho yake ambayo ndio leo wizara imekuja kutoa taarifa, wizara ambayo imetoa taarifa, waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi amekuja kutoa taarifa hiyo baada ya taarifa nani ya jeshi la polisi. Ingekuwa jeshi la polisi ndio wapelekea taarifa wizara, wizara si ya taarifa hii. Hii taarifa imetoa Kabudi, waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, katoa yeye. Sisi tunamuuliza kwa vigezo vipi au kwa uchunguzi upi ambao wamefanya wa kitaalamu? Kwa sababu ili ufungwe mahakamani Jones, unatakiwa upeleke ushahidi, anayekufunga kuletea ushahidi wako wote watu balance story kusikiza wewe mlalamikiwa na yule mlalamikaji asikilizwe, kila mmoja atoe ushahidi wake. Mwisho wa siku hakimu ambaye ndio jaji aje kuja nini na hukumu ya kesi. Unakuja kuhukumu bila uchunguzi.
Kwa tukio limefanyika jana, waziri uwanjani hakuwepo, uchunguzi kafanya saa ngapi? Jeshi la polisi ambao ndio sehemu ya source ya sehemu ya ushahidi wameshatoa ushahidi wao kwamba umetupa hati safi. Mashabiki wa Simba hatukuhusika na hili swala. Waliohusika ni mashabiki wa CX Function, ilikuwa ni hati safi. Na kuuliza swali, anayekamata nani? Mhalifu.
Jeshi la polisi.
Anayepeleka mahakamani nani?
Jeshi la polisi.
Shahidi wa mwisho anafunga ushahidi nani? Jeshi la polisi.
Jeshi la polisi.
Ndio ushahidi wake wa mwisho ambao mahakama wanauchukua kwa ajili ya kuandaa hukumu ya kesi. Kwa kama jeshi la polisi imeshakupa hati safi, mahakama gani la kufunga?
Sasa kwa
Ilipaswa waziri atume vyombo vyake. Kama alikuwa haliamini jeshi la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam, angetuma vyombo vyake viko chini yake kufanya uchunguzi wa kisayansi, kuvisit eneo, kuonana na wahusika, kuangalia video za marejeo ndani ya uwanja, kumuona meneja wa uwanja ili kujiridhisha, ili mwisho wa siku anapokuja kutoa statement, iwe ni statement ambayo sio ya kumuumiza mtu au kumuonea mtu.
Simba mnatakiwa mrekebishe hivyo vitu vyote vilivyoharibika, miundombinu yote iliyoharibika. Mko tayari kwa mazungumzo yako, nafikiri mko sahihi kulipa au mkaushe?
Tumeonewa.
Lakini
Mimi nasema tumeonewa kwa sababu hukumu imetoka kabisa, sio wizara, ni waziri.
Ameonea. Waziri
Waziri ndio ametoa tamko, inawezekana yeye mwenyewe peke yake, huwezi jua. Hatuna kama ni wizara nzima, si yeye mwenyewe amesema.
lakini taarifa sio taarifa ya wizara, taarifa ya wizara hii.
Hebu tusomee taarifa hiyo, tusomee.
taarifa ya wizara.
Tusomee taarifa hiyo.
Sawa dokta, lakini hapo hapo tumeshuhudia wadau wakitoa ushauri kwamba ni vema sasa klabu, baada klabu ndio iwajibike kubeba mzigo wa hizo gharama zimeorodheshwa hapo, zinafika karibu milioni 23 za Kitanzania, kwamba ni vema mashabiki wakahusika kuchangia gharama. Mashabiki mko tayari kuchangia?
Barua ya wizara.
Haya, barua hii hapo tupitie.
Mimi nakupitisha, nimeshaipata mimi.
Umeipata?
Niko naangalia.
Tushike kilongalonga chetu.
Haya, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Umeelewa? Taarifa kwa umma. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia Watanzania watazamaji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania Club na Club Sport CS Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza, narudia hicho kipengele. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuwaadhibu, kwa kuwaandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama ya uharibifu uliosababishwa wakati mechi hiyo zilipwe. Kwa ni
Ambaye ndio kiongozi wa wizara husika.
waziri ndio amempa maagizo katibu mkuu, ambaye katibu mkuu ni Gerson Msigwa.
Ambaye ni Grace Msigwa.
Hebu someni between the line. Ni waziri Profesa Kabudi Palamagamba ndio amemtuma.
Kwa hiyo waziri yupo sahihi?
Haiko sahihi, ipo sahihi, hajafanya uchunguzi.
Yes, ndio kiongozi wa wizara wake.
Kwani kiongozi wa wizara yeye ameagiza waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hiyo zilipwe.
Yeye ameagiza nini hapo? Katibu afanye nini? Afanye nini?
Yaani waziri amemwagiza katibu mkuu wake ambaye ni Gerson Msigwa awaandikie Simba akiwanakili shirikisho TFF gharama za uharibifu wa jana zilipwe na Simba Sports Club.
Na Simba Sports. Kwa jambo limeisha, si ndio?
Zinalipwaje?
Sasa jambo limeisha hapo kwamba
Halijakwisha ile, zinalipwaje hizo hela? Hizo gharama zinalipwaje?
ambapo wadau wameshauri kwamba klabu ni vyema ikawashirikisha mashabiki,
Wadau ni nani? Msiletee wadau wa Yanga bwana akashauri jambo la Simba. Hawezi kushauri njia njema.
kwamba Yanga ndio wametoa ushauri.
Msiletee wadau sisi hapa kwa sababu hata hii statement hii imetoka kwa sababu tu ya wadau wengine ambao sio watu wa Simba ambao hawana mema, hawatakii mema klabu yetu ya Simba,
Kwa ingekuwa rahisi hapo kulipa viti.
Lakini taarifa ya wizara hiyo.
wamepotosha umma. Usiletee hizo habari, mimi nakusomea kitu ambacho kilichopo hapa. Twende mstari mwingine wa pili. Mheshimiwa amesema vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sisi tunaunga mkono. Vitendo vilivyofanyika jana Benjamin Mkapa, sisi kama mashabiki wa Simba, ni kama Dr. Mohamed Hamisi, mdau wa soka, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ni kama msemaji wa tawi la Simba VIP, mimi mwenyewe laani vikali vitendo vilivyofanyika jana vya uvunjifu wa amani, lakini pia na laani vikali vitendo vya uharibifu wa miundombinu ya uwanja. Weza akafanya mtu wa Simba au hakufanya mtu wa Simba, na laani, siungi mkono. Tuko pamoja na wizara kwa hiyo statement hiyo. Twende.
Kimchezo na kuelekeza kwa vitendo vilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimchezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja, pamoja na kuandikia Simba Sports Club TFF wapeni ushirikiano polisi, ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukulie hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi Palamagamba kwamba wale watu wote ambao wameng'oa viti waliohusika wakibainika wakamatwe.
Waziri.
Na hapo sasa ndio tutakwenda kujua. Na ili ujue kama waziri ametoa tamko hajafanya uchunguzi, bado anaiambia jeshi la polisi toa ushirikiano. Sio, unaelewa vizuri?
Yaani litoe lipewe.
Nisikilize basi. Mimi tunasoma. Anasemaje? Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki, na sisi Simba tunasema vitendo hivyo pia havikubaliki. Tunaunga mkono sisi mashabiki wa Simba, hata klabu inaunga mkono huo. Hatubishani na wizara. Unaelewa? Tuende ba. Anasema na sio kimichezo, sio vya kimichezo, ameelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja, na maana katibu mkuu wa wizara, ambayo ni pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF. Halafu kasema wapeni ushirikiano polisi, ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukulie hatua za kisheria.
Kwa polisi wapewe ushirikiano hapo.
Kwa nini ameishia tena polisi? Maana yake lazima polisi ndio aende kwenye field, ndio anayejua nani kafanya kosa nani hajafanya kosa. Polisi, sio waziri. Do you get me? Sio elewa vizuri? Understand? Yaani hata leo hii tukio ikitokea kihalifu, yaani waziri mkuu anakwenda polisi, polisi ndio analeta ripoti. Unaelewa vizuri basi? Ikitokea leo Manzese au Sinza kumetokea uharibifu wa mali na uvunjifu wa mali, haendi mkuu wa mkoa kwanza, watakuwa na jeshi la polisi.
Sasa turudi kwako.
Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, waziri wetu huyu, yeye ametoa rungu kabla ya kufanya uchunguzi. Hicho ndio
Dr. Mo, tufunge hili. Klabu yetu.